Jela Jela Tanzania Prisons wakiwa wenyeji katika mchezo huu wa leo, wana mtaji wa bao moja ambalo walipata katika mchezo wa kwanza kule katika uwanja wa ugenini. JKT Tanzania wana kibarua kizito kweli kweli. Timu zote mbili zina nafasi ya kusonga ama zina nafasi ya kuonekana tena kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mafande wa JKT Tanzania wakiwa wanawaamkua waamuzi pamoja na wakiwaamkua pia kikosi chao Jela Jela Tanzania Prisons. Mabadiliko ni kwa mchezaji mmoja tu, kwa maana ya mlinda mlango leo akianza Edward Mwakyusa. Kikosi cha JKT Tanzania, Edward Junior Songo pamoja na Omari Abdallah Omari kwenye eneo la kushambulia. 3-1, na kule Manungu Turiani wakashinda bao moja, lakini halikusaidia kuweza kuona wanaendelea na mchakato pengine wa kurejea ligi kuu, lakini haipotezi ukweli kwamba bado wanayo nafasi ya kurejea kunako ligi kuu iwapo watapata sare yoyote katika mchezo leo. Songo yule ni Michael Ismail ambaye alikwenda akaucheza mpira ambao umechagua kwenda nje ya lango Tanzania. Michael Aidan mwaga maji ndani kule sasa, bado amekataa ule mpira na umechagua kwenda nje. United ya kule Mara anajaza Majalo ndani, simama uzuri sana mlinzi wa kati Katanga Edson, tena anakamata uzuri kweli kweli mlinda mlango. Hii ni timu yake ya pili tu akidokea biashara. Nafasi hiyo Edward Junior Songo ananaswa katika eneo la kuotea, mtego ule wa offside trap, anathibitisha mwamuzi msaidizi FIFA referee Edward Junior Songo alikuwa kwenye eneo la kuotea, na hii ni faida ya picha za marejeo
Alikuwa pressure imekuwa kubwa sana, mechi imekuwa ya nguvu, tough game kwa pande zote mbili.
kabisa. Inawekwa tena ndani kule, lakini mpira umechagua kwenda nje ya lango. Oscar Paul, angalia hizi ni snapshot ambazo wachezaji wachache sana wamejaliwa.
Jaribio zuri,
Anakimbia huku anapiga mpira uzuri tena, bado yuko na kabumbu ile. Omar Ramadhan anayekandana na kataa tena uzuri, bado Omar Ramadhan anautenga nje ya 18. Ah, maridadi kweli kweli, imekwenda na kataliwa tena, jaribio limekwenda limezimwa lile. Mudathir Abdallah Said, zamani Coastal Union, bado sijampenda namna ambavyo
mpira mkubwa wa mlinzi wa kulia Michael Ismail Mpesa anagonga kichwa pasipo kutazama lango, alikuwa onside
na angelikuwa mtulivu zaidi angeutia kwenye pakacha kwanza ule mpira ama kwenye kidali. Michael Aidan mweka cross ndani kule, anapangua uzuri sana mimi na mlango, bado tandike ile imekuwa imezuiwa tena njiani. Pambana kweli kweli, mchezo na kichwa na Selembe, lakini mpira umechagua kwenda nje ya lango.
akiwa anapata maelekezo kwa kocha msaidizi Shabani Mtupa,
Na hawa ni mashabiki wa Wajela Jela Tanzania Prisons ambao wanaendelea kutembea na ile brush band ambayo inaendelea kunogesha nogesha mambo hapa. Pambana tena, bado mwamuzi ameweka ni mpira wa faida ule, kwamba ameunawa kwenye kisanduku. Aliunawa kwenye kisanduku maguu 12 ya mtu mzima. Anamwambia mpira umefuata mkono. Ethuglubei, mbona hunielewi? Mpira umefuata mkono. Anamwambia hakuna, nimetazama kwa utuo na nimeona kwamba mpira ule umechezwa na mkono. Tazama hiyo kwa faida ya picha za marejeo. Jumanne Alfadhil, ni kweli mpira ulikwenda kucheza katika mkono ule. Ukitazama hapa alikwenda akaucheza, naam, uligusa kidogo katika mkono.
na walikosa utulivu wakati wanakwenda kuondosha ule mpira.
1 2 3, tazama hiyo. Songo amempeleka Markic. Edward Junior Songo amepiga bao moja maridadi mno, amefunga penalty ya ufundi kweli kweli. Prisons wako nyuma kwa bao 1-0.
Moja kati ya penalti ya utulivu mkubwa sana Edward Songo, utulivu wa hali ya juu kabisa.
Pigwa kichwa kimoja cha maana kweli kweli hapa. Haya, kimepigwa kichwa kimoja cha maana kweli kweli, ule mpira moja kwa moja. 41 dakika hazipo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ametokea uzuri sana Mrisho Daud kwenda kuumeza ule mpira, lakini kupoza poza ile pressure. Tazama, hii ndiyo picha ya marejeo.
Walikwenda kugonga, walikosa mawasiliano wakati anakwenda kucheza ule mpira, na Mudathir Abdalla alikuwa anakwenda kuhakikisha wakati mlinda mlango Mrisho Daud JKT Tanzania wana faida ya bao moja. Hii ni moja kati ya nafasi ambayo walitengeneza Tanzania Prisons, kala nguzo ya juu, gonga nguzo ya juu Oscar Paul.
Aliubadilishia mwelekeo mlinda mlango, aliucheza kwanza, maana ingegonga nguzo ingekuwa ni Off target. Aliugusa kwanza, kwa hiyo ni on target.
Aliigusa ikaenda kala nguzo ya juu.
Bado anapambana tena Ezekia Edson Mwashilindi akicheza na Ibrahim Abraham. Madhambi yale bila ya shaka yoyote alikwenda akayafanya madhambi Mohamed Bakari, na mwamuzi wa kati Ramadhan Kayoko anakwenda kutoa kadi ya njano. Ni dhahir madhambi alishamtambuka mtu, lakini hata hivyo Michael Aidan alikuwa anakwenda kufanya usaidizi iwapo angeondoka na mpira.
Alikuwa ameanza safari
Ibrahim Abraham ndani kule, nafasi namna gani bado inawezekana ikawa nafasi ya dhahabu zaidi kwa Prisons. Imetengwa ndani tena.
kubwa sana na imekuwa ni faida kubwa sana katika eneo la kati la Tanzania Prisons.
Doto Shabana anamgaragaza mtu hapa akimtia kizunguzungu, amekwenda nje, utakuwa ni mpira wa faida. Lakini hata hivyo kipyenga cha mwamuzi Ramadhan Kayoko kinapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Ali Bilali. Salamullahi alaika bimaratan ukhra, karibu sana katika matangazo mubashara kabisa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Tena Ramadhan imeingizwa ndani kule sasa, ingizwa ndani namna gani, unakwenda nje ule mpira. Kuna ishara ya mabadiliko yanafanyika. Oscar Paul kwa upande wa Wajelajela Tanzania Prisons anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Benjamin Edward Asukile. Benjamin Edward Asukile, Uncle Ben wanalinda walichokipata. Mudathir Abdallah ameshapoka mpira, weka ndani kule, anakamata uzuri sana mlinda mlango.
Pambana, lakini pia ukiangalia bado Tanzania Prisons nao
Mashallah, huu ni upendo wa hali ya juu sana. Imewekwa ndani kule sasa, nafasi ya namna gani Jeremia Juma Ali, imemwagwa ndani kule tena, nafasi hiyo sasa Mudathir ameitenga, amesusa. Kauzuri kweli kweli mlinda mlango. Mbili maafande hawa, imewekwa tena ndani kule, anapangua uzuri kweli kweli, kazi mama ya mlinda mlango ile ameifanya. Lakini tuendelee kutazama, imewekwa kona ndani kule, inachezwa na utosi ile bado namna gani Edward Dunia Songo kwenda nje ule mpira. Edward Songo Mbangula ndo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya mtu Baraka Mbangula akichukua nafasi ya Mudathir Abdallah Said, lakini na Mohamed Mkopi pia ameingia.
wanapasa
Tanzania tutaweka sawa hiyo shilingi namna gani? Baraka Mbangula, ala, huyo ndo Ezekia Edson Mwashilindi. Imewekwa ndani kule, nafasi hiyo, tandike ile kwenye neti, imekaa kwenye kamba. Benjamin Edward Asukile. Huyo ndio Ben tunayemjua sisi. Ametanua kweli kweli makwapa yale. Kama mlikuwa mnijui, mimi ndo Benjamin Edward Asukile. Mtulivu kweli kweli, anavimba. Apewe nini? Anawambia mguu sawa, mguu pande, nyinyi askari kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Benjamin Edward Asukile ana level scoreboard 1-1, 2-1 on aggregate. Angalia Ezekia Edson Mwashilindi alitoka nyuma, haikuwa offside, alikuwa nyuma kabisa anapotoka. Tazama mpigaji wa kwanza hakwenda, haikuwa offside, alitoka nyuma. Angalia, umepigwa ule mpira, akautuliza, akaiseti utamu kweli kweli, wakabakia wananyosha mikono juu hivi mithili ya mateka. Imewekwa ndani kule sasa, nafasi bado. Mwamuzi anasema ni madhambi yale, yuko chini mchezaji mmoja. 2-1 on aggregate.
Wanasalia kucheza ligi kuu msimu ujao NBC Premier League kutokana na ushindi ambao walipata kule Meja Jenerali Isamuhyo bao 1-0 na Benjamin Asukile Uncle Ben kwa mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana katika kikosi cha Tanzania Prisons msimu huu.
Ndio ipe kama unashindwa. Ibrahim anamwambia lete niweke ndani. Imewekwa ndani kule, madhambi yale yamefanyika, hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukasema.
Hii ni 50 kwa 50. Madhambi mengi yamechezwa 50 kwa 50. Inaonyesha kwamba Matumizi makubwa sana ya nguvu
Nadhani pia hawakutazama uzuri. Ukitazama jezi ya juu ya mlinda mlango inafanana na ya mwamuzi wa kati Ramadhan Kayoko. Chilindi yuko chini. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa JKT Tanzania. Tanzania dhidi ya Prisons imewekwa ndani kule sasa. Amejitusha mtu hapa, Edward Junior Songo amenawa ile. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukasema zaidi ya kusema aliunawa. Ambao yuko nao mwamuzi wa kati Ramadhan Kayoko unamsaidia, lakini mpira kama haujaguswa hivi na mkono. Michael Aidan anamuomba Mungu. Michael Aidan cheza uzuri sana mlinda mlango. Songo cheza tena mlinda mlango.
Sana. Michael Aidan alifunguka, mlinda mlango Edward Mwakyusa akacheza, Edward Songo akapiga ile mtindo bicycle kick, akacheza tena mlinda mlango Edward Mwakyusa,
What a shot.
na hii inadhihirisha kwamba
Piga shot moja la maana kweli kweli. Edward Junior Songo.
fanya
Hapa mashabiki wengi kweli kweli walinyanyuka kushuhudia kile ambacho kinajitokeza.
mechi imekuwa dume hii,
Imewekwa kona ndani kule sasa. Bado unazagazagaa, unaongezewa mwendo na Vedasto Stefan Mwihambi. Bado mpira uko ndani na sasa umetoka kwenye touchline, utakuwa ni mpira wa kutupwa ule. Kicheza na Malcolm Babatizo, ule mpira umekwenda nje, utakuwa ni mpira wa faida, umeshatoka kwenye touchline. Hizo ndio heka heka za maafande wa jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa. Bado yuko chini Benjamin Edward Asukile na Samson Baraka Mbangula, licha ya kuzuiwa na Glory Tesha, mwamuzi msaidizi, lakini bado anaonekana kuwa kwenye presha ya hali ya juu kweli kweli. Hiki ndicho ambacho kimetokea. Haukuwa mchezo wa kiungwana.
sio mchezo wa kiungwana chokifanya Michael Aidan.
Kuna maisha baada ya dakika 90. Hakupaswa kufanya kile ambacho amekifanya Michael Aidan,
Huu Ndava, na ukiangalia hapa shughuli imekuwa nzito hapa. Ndava
na anaendelea kugagaa Benjamin Edward Asukile, Uncle Ben. Kinachonishangaza ni kwa Samson Baraka Mbangula, Edward Junior Songo, bado kumekuwa kuna umeme mawe.
Jumanne Nkazi Alfadhil.
Jumanne Elfadhil manake atakosa mchezo unaofuata kwenye ligi kuu kama watabaki. Adhabu hii atakwenda kuitumikia kwenye ligi kuu kama watasalia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Msimu ujao watabaki.
Anachokifanya, angalia Michael Ismail. Benjamin Edward Asukile naye amepewa kadi nyekundu, alikuwa na kadi ya njano kwa kosa la kutawalisha muda ama kupoteza muda. Haya, nafasi hiyo, yuko chini, weka namna gani? Ilikuwa nafasi ya dhahabu kweli kweli.
Wako pungufu wachezaji wawili Tanzania Prisons.
Yuko chini tena mlinda mlango. Hey, hey, hey. Leo Etuglu Bey anamwaga kadi mithili ya njugu. Benjamin Edward Asukile amekwenda nje, kadi nyekundu hiyo, hataruhusiwa kurudi uwanjani. Wawili wametolewa kwa kadi nyekundu.
Mpira wa kurusha wa Frank Nchimbi uligongwa mlinda mlango Edward Mwakyusa kaenda kulala chini pasipokuwa na sababu yoyote, akijua tayari wachezaji wawili wako nje tayari, Benjamin Asukile na Jumanne Elfadhil.
Katika maisha yangu na kumbukumbu zangu za kutangaza kabumbu, huu utakuwa ni mchezo nilioshuhudia kashikashi nyingi kweli kweli. Amepandisha mpira mrefu mwingi mbele kule, unajibiwa na utosi na Samson Baraka Mbangula. The game is over. Yes, Tanzania Prisons wanabaki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni shangwe, nderemo na vifijo. Bado anaonekana wakiwa wanamzonga zonga mwamuzi wa kati, na huyu ndio mfungaji wa bao la kusawazisha Benjamin Edward Asukile, akiwaambia amkeni, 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 tumebaki bwana. Full time, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, Tanzania Prisons inabaki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, inafanya mkoa wa Mbeya kuwa na timu tatu za ligi kuu. Mashabiki wamekuwa na furaha kweli kweli. Hii ni furaha isiyokuwa na kifani, ama kweli la kuvunda halina ubani, licha ya kutangulia timu ya JKT Tanzania.
Hizi ni takwimu za dakika zote 90 ambapo umiliki wa kabumbu ni asilimia 53 dhidi ya 47. Kadi mbili nyekundu imemaanisha kwamba hii ni zaidi ya fainali.